Wakasema, mchungaji, unajua huu tumeandaa mkutano wa nje. Tunataka unyoke na wasiookoka tu. Nikasema mimi utafiti wangu na vipimo, wako watu wanaitwa wameokoka, wanasumbua familia zao, hujawahi kuona. Wake zao hawawezi kusema tu kwamba mume wangu mpendwa, nitamvunjia heshima. Nimekuja mimi ambaye sijali heshima ya mtu, lazima nyoshwe ili huyo mke wake anayeteseka, kwa sababu mimi sitishi na Bwana sifiwe yako, sitishi na misamiati ya El Shaddai. Alipasua habari ya Shamu, wakati kapochi kako akapasuki kumnunulia mke wako nguo, akapasuki, unapasua bahari ya Shamu, tunaenda kuvua samaki huko. Lazima tufike mahali tuambiane ukweli. Amen. Lazima tuambiane. Maana wako wapendwa wana misamiati mikubwa, lakini ndani ya nyumba zao ni majanga. Kwa hiyo ukija hapa nashughulika na wote ambao waliokoka wataokoka, mliokoka mmepinda pinda mtanyoshwa. Ni ambapo kila mmoja kutane na nondo yake. Huwezi kufika kiwanjani hapa uje kusindikiza wenzako. No. Kuna diet hapa, kipande cha kwako hapa. Tumeweka mahotipoti ya kiroho, pakua ya kwako. Amen. Unanielewa? Kwa lazima tushughulikiane. Sasa wakaja eti wananishauri nisiwaguse wapendwa. We! Nikasema watashughulikiwa kwa sababu tunatamani kwenda mbinguni. Na wewe mchungaji, unajua haya mambo ni ya ndani. Sasa kama ukiwa nje, mimi ndani nikakae na nani? Hivi mnafikiri tukiweka semina za ndani wangekuja wengi namna hii? Tuweke nje, ukifika nje tutabanana hapa hapa. Kwa sababu hata tukiweka ndani atakayeingia ni wewe, aliyekaa nje ni wewe. Sasa ndani tunabadilisha kitu gani? Tutabanana hapa hapa. Kuna watu hata tukisema tunaweka semina na ndoa hawezi kufika. Unavyoiona sura ya huyo mzee ni ya kuhudhuria semina za ndoa. Akifika hapa nambania hapa hapa. Yaani tunaondoka hapa tunamalizana. Amen. Punga mkono kama una amani. Una amani? Una amani? Kwa hiyo hapa lazima tushughulikiane.